Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tunakuja na mada fupi sana, mada adhimu kabisa, mada ambayo ukisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi kuna moja au mawili unaweza ukayaokota kupitia katika mada hii. Leo tunakwenda na mada kwa mtu ambaye labda unakwenda kuzungumza na watu. Mfano, labda wewe ni kiongozi unakwenda kuzungumza na watu, sasa watu wakukubali maneno yako, au labda wewe ni mtu ambaye labda unagombea kitu fulani labda cha uongozi, unakwenda kwenye kampeni ukitaka watu wakukubali maneno yako, ama unakwenda kuhitaji kitu kwa mtu na ukahisi kwamba huyu bwana huyu ana zile tabia za ubakhili ama ni mgumu sana kutoa. Basi leo nimekuandalia dua maalumu hii. Kabla kwenda kwa huyo mtu, basi soma dua hii. Wallahi lazim biidhnillahi taala, huyo mtu atakuwa laini na atakupa kile ambacho wewe unachokihitaji bimashiatillahi. Dua ni muhimu sana katika kila jambo. Dua ni muhimu katika kila jambo. Inawezekana labda wewe ni kiongozi, upo katika sehemu unaongoza watu, lakini kwa fitna za pale na mengine yote na kutengenezea mambo mizengo ili mradi usikubalike. Basi jitahidi sana unapotaka kuzungumza na watu wale, ifanye dua hii kwanza, ifanye dua hii alafu nenda kazungumze nao. Wallahi lazim kila mmoja atatii na atakubali yale ambayo kwamba wewe unayosema. Kwa hiyo ikiwa wewe labda ni kiongozi unaongoza watu, au upo katika kampeni unapiga kampeni za siasa kutaka uongozi, ama unakwenda kuomba kitu kwa mtu na ukahisi kwamba huyu jamaa ni mgumu sana, basi nenda na dua hii, inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika kile ambacho wewe unachokitaka. Utaanza na aya za Qur'ani katika dua Nabiillahi Musa alayhi salam, alafu baada ya hapo utakuja katika dua nyingine hii na nitakupa na maana yake. Nabii Musa alayhi salam, baada ya Mwenyezi Mungu kumwambia aende kwa Firauni, jambo la kwanza Mwenyezi Mungu aliomba msaidizi, na Allah akamjalia ndugu yake ambaye ni Harun ili akamsaidia katika kazi ile ya dawa. Kwa hiyo Musa alikwenda kwa Firauni akiwa yeye na Harun. Lakini kabla yote Nabii Musa aliomba dua kwa Allah. Sasa hii kamate maneno haya, yahifadhi haya, nenda na wewe kayatumie unapoenda kuzungumza na watu, unapoenda kuhitaji kitu kwa mtu ili mtu akuelewe kwa haraka, basi sema maneno haya. Musa alisema, Rabbi shlah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Rabbi shlah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Hii ndio dua ambayo Nabiullahi Musa alayhi salam alisoma wakati anakwenda kwa nani? Kwenda kuzungumza na Firauni na kumfikishia ujumbe wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua hii ni nzuri sana ndugu yangu katika imani, endapo wewe utaijua na ukaisoma dua hiyo, inshallah Mungu anakufanyia wepesi katika jambo lako lile ambalo kwamba wewe unalolihitaji. Musa akaenda akafikisha ujumbe wa Allah na baadhi ya kundi likamkubali Nabiullahi Musa alayhi salam. Kwa hiyo utasoma kwanza maneno hayo. Baada ya kuyasoma hayo, utakuja kusoma maneno haya, unasema Allahumma mushkila shadid, Allahumma mushkila shadid. Manake e Mwenyezi Mungu, e Allah, Allahumma musahila shadid, e Mwenyezi Mungu, ewe Allah, ewe Allah, wewe ndio unayefungua mambo yaliyokuwa magumu. Wa ya mulayyina jadid alhadidi, na wewe Mwenyezi Mungu ndiye unalainisha vyuma vigumu. Wa ya munjiza alwaid, e Mwenyezi Mungu wewe ndio mwenye kutimiza ahadi. Wa ya man huwa kulla yaumin fi amrin jadid, e Mwenyezi Mungu ambaye wewe kila siku Uko katika jambo jipya. Akhrijni min khalqi dhiki, Mwenyezi Mungu niondoshe mimi au niondoe mimi katika jambo hili ambalo kwamba mimi nina dhiki nalo. Utaomba dua hii, Allahumma ya musahila shadidi, e Mwenyezi Mungu, ewe ndiye mwenye kufungua mambo magumu. Wa ya mulayyin alhadidi, Mwenyezi Mungu wewe ndio mwenye kulainisha vyuma vigumu, vyuma vigumu vyote wewe Mwenyezi Mungu ndio mwenye kulainisha. Unaomba dua kama hiyo inshallah, nitaandika hapo chini ili yule ambaye mwenye kutaka kuyachukua ayachukue. Utaanza rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli, alafu utasema Allahumma ya musahhil shadid wa ya mulayyin alhadidi wa ya munjiz alwa'id. Hata ukaishia hapo tu. Allahumma ya musahhil shadid, e Mwenyezi Mungu wewe ndio mwenye kufungua mambo magumu. Wa ya mulayyin alhadidi, wewe ndio mwenye kulainisha vyuma vigumu. Wa ya munjiz alwaidi, wewe Mwenyezi Mungu ndio mwenye unaitimiza ahadi na kadhalika na kadhalika. Unasoma hiyo inshallah, lakini haya unayasoma wakati unakwenda. Mfano labda nakwenda kuomba kitu kwa mtu au kuhitaji kitu kwa mtu, na nikishamkaribia, mfano nishamkaribia yule pale namuona au nimefika tayari nyumbani kwake, basi kabla sijazungumza naye pale pale kimoyomoyo naisoma hii rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli Allahumma ya musahhila shadid wa ya mulayyina jadid alhadid wa ya munjiz alwa'id. Baada hapo, asalamu alaykum bwana, unazungumza naye yule mtu na unaeleza lile jambo lako, shida lako lilokuwa nalo, ama pengine wewe ni kiongozi sehemu, ama upo katika sehemu ya kuomba uongozi, basi unaweza ukapiga dua yako hiyo ukaenda kuomba, ama la unakwenda kuomba kazi sehemu, ushafanya interview yako huko na nini, sasa unakwenda kuzungumza labda kwenye, unakwenda kwenye interview yako, interview hayo, basi unaweza ukasoma dua hiyo. Ama unakwenda kuomba kazi sehemu, unaweza ukasoma dua hiyo. Inakwenda kulainisha na kumlainisha yule ambaye wewe unamhitaji kwa jambo lake, ili awe laini aweze kutimiza kile ambacho wewe unachokihitaji. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.